Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa nguvu kabisa wa Upashanaji Media, kifupi U Media. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike, lakini pia kushare taarifa hii katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii, pamoja na kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ya ukamilishaji wa ujenzi wa mradi wa njia nne wa barabara ya Nsalaga hadi Ifisi yenye urefu wa kilomita 29 kwa kiwango cha lami utaharakisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika jiji la Mbeya na maeneo jirani pamoja na kuongeza ufanisi katika sekta ya usafirishaji. Ni katika segmenti ya Kaka Kuona. Segmenti ya Kaka Kuona inakuwa ikisifia, ikiibua na kuonya, kusifia, lakini pia pamoja na kukosoa. Na hapa leo inasifia. Kaka Kuona anasema utekelezaji wa mradi huo ambao unatekelezwa na mkandarasi Chiko ni mkakati wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kupunguza msongamano wa magari na unafadhiliwa na serikali kwa 100% na kugharimu kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 138.7. Kaka Kuona anasema dhamira ya serikali ni kujenga barabara hiyo ambayo inaanzia Igawa Songwe Tunduma yenye urefu wa kilomita 218 na kuunganisha mikoa ya Njombe, Mbeya, Songwe pamoja na nchi jirani za SADC kupitia Zambia, Malawi na Kongo, ambayo itaendelea kutekelezwa kwa awamu. Kaka Kuona anaendelea kuzungumzia barabara hii kwamba itakuwa ya njia nne na kipande cha katikati ya barabara kitaendelea kuhifadhiwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya mabasi yaendayo haraka, yaani mwendo kasi, kwa siku zijazo kutokana na kasi ya ukuaji wa jiji hilo. Kaka Kuona anasema upo umuhimu mkubwa wa kuboresha barabara za mchepuo ya maeneo ambayo yataleta msongamano mkubwa kipindi chote wakati ujenzi wa mradi wa njia nne unapoendelea kutekelezwa. Kaka Kuona anaendelea kusema anakumbuka wakala wa barabara TANROADS walipanga kwamba barabara hii walitarajia itakamilika ifikapo mwezi Aprili mwaka 2025, lakini tunapita na hali kama unavyoiona hii. Lakini Kaka Kuona anapongeza kasi ambayo inayoendelea. Anachokisema Kaka Kuona, hali hii ya msongamano wa magari katika barabara hii kuu ambayo inategemewa na magari yanayoenda nchi jirani, mabasi, magari madogo ya abiria almaarufu daradara. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuweka barabara za mchepuo ili kuondoa hadha ya msongamano. Mradi wa ujenzi wa barabara ya Nsalaga hadi Ifisi yenye urefu wa kilomita 29 ni sehemu ya barabara kuu ya Igawa hadi mkoa wa Songwe Tunduma yenye urefu wa zaidi ya kilomita 218 ambayo ni kiungo muhimu kwa mikoa ya nyanda za juu kusini na nchi zilizopo ukanda wa SADC. Kaka Kuona anaipongeza sana serikali, lakini anakumbusha umuhimu wa njia za mchepuo kwa ajili ya kuondoa msongamano kama ambavyo unaona hapa maeneo haya ya Kabwe, maeneo maarufu hapa katikati mwa Njerwa na Kabwe na soko la Sido. Hivyo ni matumaini yetu mkandarasi huyu wa Chiko atalichukulia uzito wa namna yake hili swala la barabara ya mchepuo, lakini kwa msisitizo wa serikali yetu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaamini kabisa ni serikali sikivu na hili watalifanyia kazi. Kaka Kuona ana la kusema, amemaliza kupongeza lakini na kutoa angalizo ama kutoa ushauri. Huyo taratibu anajikongoja kurejea katika makazi yake ili asiendelee kusumbuliwa na binadamu, maana binadamu wakishamuona mnyama huyu aina ya Kaka Kuona Wanamkimbilia kumchukua na kuanza kuomba afanye utabiri wa je, mwaka huu ama msimu huu kuna njaa au kuna vita, kuna amani ama kuna utulivu. Watamwekea katika kila aina ya makorokoro, watamwekea silaha, watamwekea unga, watamwekea maji na mambo mengine kadha wa kadha kama hayo. Mimi sina la ziada. Naitwa Uncle Tom Mpanji. Kupitia segmenti hii ya Kaka Kuona, ninaendelea kukushauri na kukusii kuendelea kufuatilia chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media. Nikusii uendelee kusubscribe na kubofya ama kubonyeza alama ya kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii, pamoja na kudondosha komenti yako. Bye bye.